Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Na mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie mission 9 za KGB ama FSB kwa sasa, ambazo kama baadhi zingefanikiwa basi zingeiacha dunia tofauti na leo tunavyoiona. Twende tukaangazie namba 1. Kama ilivyo CIA, KGB imekuwa FSB kuanzia mnamo mwaka 1995. Shirika la ujasusi la nchi ya Urusi limewahi kuhusika katika operesheni hatari maeneo mbalimbali duniani. Kilele cha operesheni hizo kilikuwa ni kipindi cha vita baridi. Taarifa nyingi zilijulikana pale jasusi la KGB Vasili lilipotorokea nchini Uingereza na mafaili yenye siri nyingi, maana alikuwa ni mtunza kumbukumbu wa shirika hilo la KGB ama FSB kwa sasa. Namba 1, mashambulio kwa miundombinu ya Marekani. Kuanzia mnamo mwaka 1957 mpaka mnamo mwaka 1972, KGB walianza kupiga picha miundombinu ya Marekani kwa siri, mitambo ya umeme, mafuta, chochote kile ambacho kingeleta athari za kudumu kwa Marekani kilipigwa picha. Mipango yote ilikuwa ni kuhakikisha kuwa ikitokea vita wanapiga shambulio moja Amerika, hasa New York inakosa umeme. Mipango yote ilikuwa ni kuhakikisha kuwa ikitokea vita wanapiga shambulio moja Amerika, hasa New York inakosa umeme, na kuanza kushambuliwa na Russia mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kitongoji kwa kitongoji, kama si kijiji kwa kijiji. Namba 2, mikakati hatari ya kuokoa mateka raia wa Urusi. Mwaka 74 walinda kikosi maalum kiitwacho Alpha Group. KGB waliunda kikosi hiki kutekeleza misheni za siri sana na za kikatili kupita kiasi ili kuokoa mateka wao. Mfano huu ni wa Lebanoni, kilichotokea huko nchini Lebanon. Magaidi waliwateka wanadiplomasia wanne wa Kirusi nchini Syria. Lengo ni kuzuia nchi ya Russia isiunge mkono nchi ya Syria. Baada ya maridhiano kufeli, magaidi kuonyesha kuwa wamemuua mmoja wa mateka, ndipo kikosi hiki kikaingilia kati. Walilipeleleza na kulijua kundi hilo ni Hezbollah. Wakamteka ndugu wa karibu na kiongozi mkuu wa Hezbollah, wakawa wanamkata vipande vidogo vidogo vya mwili wakivituma kwa kiongozi huyo vikiambatana na ujumbe. Baadaye walimua na wakamtumia kiongozi huyo ujumbe kuwa wanajua popote walipo ndugu na familia yake, na kinachofuata ni kuwafanya wote kama huyo ndugu yao, akiwemo na yeye aliyezani hajulikani. Haraka sana magaidi waliwaachia hao mateka bila masharti yoyote yale, walitii amri bila shurti. Namba 3, kutumia wanawake warembo kurekodi video za ngono za viongozi. KGB ilijumuisha wanawake warembo walioitwa Swallow. USSR walikuwa na mpango wa kutawala dunia. Mshirika wao Indonesia alipopata nguvu walipata hofu atawaasi na kujikita na Uislamu. Rais wa nchi hiyo Sukarno ndiye alikuwa kikwazo kikubwa. Baada ya kumfuatilia waligundua ana udhaifu mkubwa katika ngono. Waliwapanga Swallows wa kutosha hotelini alipofikia na kwenye ndege kama wahudumu. Bila kujua wakamrekodi akiwa anafanya mapenzi na wadada hao kwa mpigo. Walipomtishia kumtumia hizo klipu ili awe mpole aendelee kuwaunga mkono, majibu yakawa tofauti, maana hakushtushwa na aliomba wamtumie nyingine zaidi, maana zile zilikuwa ni chache. Jaribio lao likafeli. Jamaa aliomba wamtumie zaidi na zaidi. Namba 4, KGB wadukuzi wa mtandao walitembelea zaidi ya kompyuta 400 za wanajeshi wa Marekani. Mwaka 80 walikuwa wanatafuta jinsi ya kupata siri za jeshi la Marekani. Walimwajiri jamaa anayeitwa Marcus Hess, mtaalamu aliyebobea katika anga hizo. Shughuli nzima ilifanyika Ujerumani, ambapo aliweza kuaccess kompyuta zaidi ya 400 za jeshi la Marekani, akifanikiwa kubashiri password za kompyuta muhimu kabisa Pentagon na kupata taarifa za siri za wanajeshi lukuki. Hadi pale mtaalamu wa Marekani Clifford Stoll siku moja katika pitapita zake akaona vitu asivyovielewa kwenye system yao. Ilimchukua miezi 10 kujua nini kilikuwa kinaendelea, na huyo jamaa aligundua ana super access ya defensive system ikiwemo mitambo ya nyuklia ya Marekani. Hadi alipowekewa mtego wa kimtandao na kunaswa huko Hanover nchini Ujerumani, alikuwa anawauzia KGB siri hizo. Yaani KGB hawa Warusi walikuwa wanaendesha mitambo ya nyuklia ya Marekani pasipo wa Marekani kujua. Namba 5, Operation Lion.
Miaka ya 80 ulizuka uvumi kuwa Marekani wanajiandaa kuilipua Urusi muda wowote na makombora ya nyuklia. Ndipo KGB na Urusi wakaja na hii operation ambayo ni kubwa kuwahi kutokea. Walipanga kuweka satelaiti zitakazopiga picha vituo vyote vya kijeshi nchini Marekani kila sekunde kuona kama kuna kombora linakuja. Pia Warusi walipanga kumonita matumizi ya rada Amerika yote ili kuangalia uwezekano wa shambulio. Pia walipanga kuwachunguza raia na wanajeshi wa Marekani wote wanapoondoka Marekani. Pia Warusi walipanga kuiweka NATO chini ya uchunguzi wa hali ya juu. Walijaribu kuingilia mawasiliano ya simu zote nchini Marekani na Ulaya yote ile waliichunguza. Waliweka mtandao wa makachero dunia nzima ambao wako tayari muda wote kushambulia wakiona Urusi inavamiwa na Marekani. Operesheni hii ya mabilioni iliahirishwa miaka 3 baadaye. Namba 6, kununua benki za Wamarekani. KGB hawakupanga kutumia mashushushu wao kujua siri za serikali ya Marekani. Badala yake walitumia benki. Walipanga kununua benki tatu huko Northern California nchini Marekani. Hawakukurupuka, bali walijua benki hizo zilitumika na makampuni yaliyokuwa yanatengeneza teknolojia za jeshi la Marekani. Wakaona kumiliki hizo benki watapata taarifa za asili za nini wanafanya jeshini kwa maana teknolojia. CIA walishtukia huu mchezo baada ya kugundua mnunuzi kutoka nchini Singapore aliingiziwa pesa kutoka nchi ya Urusi. Hapo ndio ikawa pona yao. Namba 7, Operation Pandora. Waliendelea kuiandama Marekani maana ndio alikuwa adui yao namba 1. Safari hii KGB wanapanga machafuko ndani ya Marekani. Unakumbuka miaka 60 kulikuwa na vuguvugu la watu kupinga ubaguzi. Kwa KGB hii ilikuwa ni fursa. Waliandaa vipeperushi New York na majarida feki yaliyoonyesha watu weusi wanawavamia wenye asili ya Wayahudi na kuwaibia vitu. Majarida haya yalionyesha kuwa walalamikaji ni kundi la Waisraeli ambao kwa FBI walihesabiwa kama magaidi. Kisha wakayasambaza kwa watu weusi waliokuwa na miliki silaha na mapolisi, wanajeshi weusi. Uchochezi huu wajiandae na mashambulizi ya Wayahudi. Kuzidi kuchochea, KGB walipanga kulipua chuo kilichojaa wanafunzi weusi tu. Baada ya kulipua chuo hicho, watume ujumbe kwa vyama vyote vya watu weusi kuwa ni Wayahudi ndio wanaohusika, ili kuichafua Marekani watimize lengo lao. Hawa ndio Warusi bwana. Namba 8, sakafu ya kusikilizia. KGB walikuwa wako vizuri sana katika kuweka vinasa sauti kusikiliza mazungumzo katika maofisi na majengo mengi. Yaani waliwahi kuweka vinasa sauti katika hoteli maarufu kwa zaidi ya miaka 20 bila kujulikana. Mfano nchini Estonia, jengo lenye ghorofa 22 lililokuwa linafikiwa na wafanyabiashara wakubwa duniani, kulikuwa na floor ya 23 ya asili iliyokaliwa na KGB kwa muda wa miaka 20 hadi USSR ilipoanguka mnamo mwaka 1991. Mtoto mdogo aliyempa balozi wa Marekani nchini Urusi zawadi ambayo ilipachikwa kinasa sauti chenye uwezo wa hali ya juu. Kwa miaka 7 KGB walikuwa wanasikiliza mawasiliano yote hadi kilipogunduliwa kwa bahati mbaya na mfanyakazi wa redio ya Uingereza alipokosea mawimbi na kusikia mazungumzo asiyoyaelewa. Bila hivyo wasingegundua. Namba 9 na namba mwisho, kufadhili ugaidi. Jasusi la KGB Alexandra anajinasibu kuwa utekaji wa ndege ni uvumbuzi wake. Waliungana na Yasser Arafat kumsaidia kuchukua madaraka ya Palestina. Walitengeneza magaidi wa kutosha na wapigania uhuru ili kuwadhoofisha maadui wao. Mfano, mwaka 69 tu ndege zaidi ya 80 zilitekwa sehemu mbalimbali duniani na hawa jamaa wa Kirusi. Walichochea vita huko Ireland kwa kuwasambazia bunduki na mabomu wanajeshi, kitu kilicholeta machafuko makubwa. Lengo lao lilikuwa ni kutengeneza mataifa mengi yenye kuunga mkono ukomunisti. Hii ni nchi ya Urusi ambapo ilikuwa ikiendeshwa na KGB, shirika lao la kijasusi ambalo lilikuwa bora kipindi hicho. Hii ni HMG Back to Africa Movement. Afrika na sisi tutakuwa na la kwetu.
Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.